Mheshimiwa Rita Kabati, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa tatizo la ubakaji katika mkoa wetu wa Iringa kwa kweli hivi vitendo vimekithiri sana sana, na kwa kuwa tunaona kwamba wanaobaka mara nyingi wamekuwa wakiweka mawakili tena wasomi kwa ajili ya kutetea hizo kesi, matokeo yake wanashinda, na wale wanaobakwa kwa sababu hawana uwezo walio wengi, tumeona mara nyingi hata kesi zikienda wanashindwa. Je, serikali inasaidiaje kuhakikisha watu wanapata haki zao na hasa wanaobakwa watoto wetu?
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri, amejibu maswali ya kwanza kwa ufasaha sana. Jambo kubwa ambalo serikali tumeendelea kusisitiza ni watu wetu kutokuyamaliza haya maswala kwa namna ya kindugu ama kirafiki na kuficha ushahidi. Lakini kwa kile kipengele alichosema kwa wale watu ambao hawana uwezo wa kutafuta mawakili, tumetengeneza ule utaratibu wa msaada wa kisheria, lakini pia tuko kwenye hatua za mwisho za kuzungumza kati ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI ili kuweza kuanza kuwatumia wanasheria popote pale walipo hapa nchini, wale walioko chini ya halmashauri, wale walioko chini ya ofisi ya mkuu wa wilaya, waweze kuwasaidia wananchi wale wasioweza kupata mawakili, kuwapatia msaada wa kisheria kama ambavyo viongozi wetu wakuu wamekuwa wakionesha mfano punde wanapofika katika eneo ambako kuna wananchi wana kilio, wamekuwa wakiingilia kati kuweza kuwasaidia ili waweze kupata msaada huo. Na tumeshajaribisha sehemu mojawapo tulipokuwa na swala moja la mwananchi mmoja ambaye hakuweza kupata swala la wakili, lakini pia hakuweza kujua masuala ya kisheria, kuweza kusaidiwa na wanasheria walioko ofisi za mkuu wa wilaya ama ofisi za mkurugenzi kwa maelekezo ya mwanasheria mkuu wa serikali ambaye wanasheria wote mawakili wako chini yake. Na swali la muuliza swali ni la msingi kwa sababu wakati mwingine hata mwananchi akiwa na wakili, kumekuwepo na utaratibu wakati mwingine mawakili wanazungukwa na wale watenda maovu, wale wanasheria kama mlalamikaji hana fedha, wanaweza wakazungukwa na wale wenye fedha, ikatokea wakashindwa kupata haki yao.
Asante sana.
Kwa hiyo tutakapokamilisha hili tangazo rasmi litatoka ili wananchi waweze kupata haki zao.
Mheshimiwa Khatib Haji, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Waziri, Zanzibar imekuwa ni mwathirika mkubwa wa matukio haya ya kudhalilisha watoto. Mheshimiwa, mwaka uliopita ilizuka kesi maarufu ya mlawiti maarufu anayejulikana kwa jina la Kiringo. Hii kesi ilianza kwa kishindo na ushahidi wake ulikuwa unaonekana wazi, lakini leo kesi hii imeonekana imezima. Nataka kujua hatima ya kesi ya Kiringo imefikia wapi?
Sawa, sasa Mheshimiwa Khatib Haji, swali lako ni mahususi kwa kesi fulani, na kwa sababu ni swali la nyongeza, naibu waziri anaweza kuwa hana hiyo kesi hapo. Kwa hiyo kwa kuwa umempa na kwa mujibu wa taratibu zetu, mimi nitampa nafasi ya kujibu atakapokuwa tayari na majibu ya swali hilo. Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na maelezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri na mikakati mingi ambayo imeweka kuhakikisha tunapambana na hali hii, bado kuna mianya mingi hasa kwenye sheria yetu ambayo inaenda kuchochea hii changamoto. Mheshimiwa Naibu Spika, niruhusu nitoe mfano. Kuna binti Iringa alibakwa, binti wa miaka 13 na kijana wa miaka 18, akakiri kuwa amembaka binti huyu na adhabu yake ilikuwa ni viboko na akaachiwa. Na huyu kijana anaruhusiwa kupiga kura, lakini sheria inapokuja kwenye kumbaka mtoto inamlinda kuwa bado ni minor. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja na mikakati hiyo, inabidi muangalie mapungufu makubwa ya kisheria ambayo yanakwenda kuchochea changamoto hii ya watoto kubakwa na kulawiti katika mikoa yetu. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, huo ulikuwa ni ushauri. Naona Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria anataka kupokea huo ushauri, aangalie sheria ile mapungufu yake.
Mheshimiwa Naibu Spika, tumepokea na tuko kwenye hatua tunaziangalia hizo sheria, sheria ya ndoa, sheria ya mtoto pamoja na sheria za mirathi ambazo kimsingi ni sheria zinazogusa jamii moja kwa moja, ili tuone pale ambapo patakuwa na mapungufu tuweze kurekebisha ili kuweza kulinda jamii yetu na ustawi wa jamii wa nchi yetu.
Waheshimiwa Wabunge, Wizara ya Fedha na Mipango, Mheshimiwa Msukuma Joseph Kasheku, mbunge wa Geita, sasa ulize swali lake.
Je, serikali inatoa kauli gani juu ya michezo ya kubahatisha maarufu kama bonanza kulipiwa kodi ya shilingi 100,000 tu kwa mwezi na kutolipa service levy kwa halmashauri? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Fedha na Mipango na Naibu Waziri Mwanaidi Ali Hamis anatoa majibu ya swali hili.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Musukuma Joseph Kasheku, mbunge wa Geita kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, michezo ya kubahatisha hapa nchini inasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania kupitia Sheria ya Michezo ya Kubahatisha sura namba 41 ya mwaka 2003. Sheria hii inatambua kuainisha michezo mbalimbali ya kubahatisha ikiwemo michezo ya slot machine na imeainisha kodi na tozo iliyopaswa kulipwa kwa kuzingatia aina ya michezo husika. Mheshimiwa Naibu Spika, biashara ya michezo ya slot machine maarufu kwa jina la Bonanza inalipwa service levy ya asilimia 0.03 ya mapato ya mwaka yanayotokana na michezo hiyo. Tozo hiyo hukusanywa na mamlaka ya serikali za mitaa. Hivyo basi, michezo ya slot machine inalipwa service levy kwa mujibu wa sheria iliyopo.
Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa sheria inawaruhusu wachezesha bonanza kulipa asilimia 0.03% ya mapato yao, nitaka kumuuliza waziri ni nani anayejumlisha mapato yao kwa mwaka? Lakini la pili, Wachina hawa wanaochezesha mabonanza wanarundika pesa zao nyumbani wala hawapeleki benki. Na mfano mzuri ulitokea Morogoro. Ulifanyika msako Morogoro, walikutwa na bilioni 2.5. Ukafanyika msako Arusha, wakakutwa na bilioni 5 ndani. Sasa sisi kama halmashauri kupata ile asilimia tunayoitaka kwenye levi tunaipataje? Je, serikali mko tayari kuruhusu kwamba kule halmashauri tuweke makufuli pamoja pale kwenye zile slot machine ili wanapoenda kufungua watendaji wetu tujumlishe nao ili tuweze kupata hesabu vizuri kwa ajili ya kukusanya hiyo service levy?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Musukuma kama ifuatavyo. Kama nilivyoeleza katika jibu langu la msingi, wanaohusika na ukusanyaji wa mapato ya service levy ni mamlaka ya serikali za mitaa wenyewe kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Na swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, naomba kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Musukuma kwamba anajali na anaijali serikali kwa kuangalia uchumi wa nchi unavyokwenda. Hata hivyo, Mheshimiwa Msukuma, ushauri wake tumeuchukua na tutaufanyia kazi kwa mujibu wa sheria kwa kushirikiana na mamlaka ya serikali za mitaa kama ilivyo sheria.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.